E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwenye hii issue ambayo inaendelea ya Rita kuweza kuandika jumbe tofauti tofauti, lakini pia kuposti picha Rita akidai kwamba yupo location, anadai kwamba yupo Wasafi TV headquarter. Sasa hapa Rita akaja tena akaandika kwamba mimi na bebi wangu tutaachana tukifa. It means kwamba anathibitishia walimwengu kwamba yeye na Diamond Platnumz bado wako pamoja na yuko Wasafi Media headquarter, na anadai kwamba yeye na Diamond kuachana ni mpaka siku atakapokufa. Sasa kuna huyu shabiki ambaye anajiita Official Jackie amekuja na kusema kwamba kitu ambacho anakifanya Rita ndo the same thing ambayo alifanya Hamisa kipindi kile. Yaani kitu ambacho anakifanya Rita ndo kitu kile kile ambacho alikifanya Hamisa kipindi kile ambapo yupo na Diamond Platnumz, na wakati huo Diamond Platnumz alikuwa akikana kuwa hayupo na Hamisa, lakini Hamisa alikuwa akionyesha ushahidi kuwa yupo na Diamond. Sasa ndo huyo Diamond Platnumz anasema hayupo na Rita, lakini Rita anaonesha ushahidi kuwa yupo na Diamond. Jack anasema hii situation imenikumbusha Zari na Hamisa, ndio ilikuwa hivi hivi. Mondi anatangaza hayupo na Hamisa, huku Hamisa anaonesha ushahidi wa picha yupo na Diamond. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba hata mimi nina wasiwasi naye. Anasema wanaume hawaaminiki kabisa, Diamond itakuwa yupo na Rita. Kwa sababu kwamba kabisa Mondi anapenda sana hii michezo, halafu anahisigi kama anawatuma hawa. Huyu akaja akasema kwamba na kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mahusiano ya sasa hivi ni shida sana isee. Sasa hapa sijui itakuwaje, ila Zuchu kama atakomaa mpaka mwisho, basi namuona kama atakuja kufa kwa pressure. Akasema pia kwamba Zuchu wacha asikie alichomfanyia Alia, ndicho hicho hicho ambacho pia kinamkuta hapa. Anasema kwamba duniani hapa hapa unapata malipo yako. Yakasema pia kwamba Alia alikuwaga ni wa Diamond au? Yakasema kwamba tena kula kulala na Zuchu wakati huo ndo yuko chini kimaisha na akawa shoga yake mkubwa ni Alia. Kifupi Zuchu alikuwaga amewekwa na Alia kama rafiki yake tu, mwisho wa siku akamuibia bwana wa rafiki yake na urafiki ukafa. Anasema kwamba chezea na Alia kazi akaacha, kwamba kazi akaacha pale Wasafi ndo akaja kurudi juzi. So hapo watu wanajipa ubea tu.